Wananchi wake na ndoto nyingi, lakini pia ni nchi ambayo inakumbana na changamoto nzito zinazogusa maisha ya kila siku. Na katika taifa hili mamilioni ya wananchi wanaamka kila siku wakikabiliana na hali ngumu ya maisha. Gharama ya maisha imeendelea kupanda, bei ya mafuta ikibadilika mara kwa mara, vyakula vikizidi kuwa ghali na familia nyingi zikilazimika kufanya maamuzi ambayo ni magumu zaidi ili kujikimu. Na wakati huo huo tunaona kwamba pia biashara zinazidi kuyumbayumba, ushuru unazidi kuongezeka na wasiwasi kuhusu mwelekeo wa uchumi unazidi kuongezeka. Na katika kujadili mustakabali na mwelekeo wa taifa, studioni ninao wageni. Yupo mtaalam wa maendeleo na uongozi Innocent Paluget. Karibu sana studioni Innocent.
Asante sana.
Na karibu na mimi kabisa ni Grace Bahati ambaye anafahamika kama Zora, ni mwakilishi wadi Cheleni huko Machakos. Karibu sana Zora studioni.
Nashukuru.
Tunaangazia mustakabali wa taifa kuanzia kwa gharama ya juu ya bidhaa ambazo sasa zinafanya pia gharama ya maisha inapanda, lakini ukiangalia maisha halisi ya Mkenya wa kawaida kuanzia hata katika bei ya unga hadi kuongezeka katika ushuru kupitia sera kama vile Finance Act, unaona kwamba taifa lina mwelekeo gani sasa hivi tunapozungumzia mustakabali wa taifa? Wewe unaweza ukafafanua mustakabali wa taifa kwa njia gani?
Kwa kweli Andrine, kama mwakilishi wodi, sisi ndio ambao tunaweza kushinda na wale tunaita common mwananchi pale mashinani. Na ukiweza kuangalia kama simu zetu sana sana sisi wawakilishi wodi, utapata mara nyingi simu ambazo unapigiwa na watu, mheshimiwa, hatuna hela, sina chakula. Na wakati kama mvua hujaweza kunyesha, ambao wengi wetu wanategemea mvua kuweza kufanya kilimo. Unapata basi inamaanisha hata vile vyakula ambavyo ni common, tutasema ni githeri, ama mtu akuwe na mahindi ambayo anaweza enda kwa siaga aweze kuja kula kule nyuma, inakuwa ni shida chakula.
Naam.
Jambo la pili, ukiangalia pia ambavyo economy inaendelea na nchi yetu ya Kenya, kwa kweli haizingatii yule mwananchi ambaye tulikuwa tunasema ni hustler. Kawaida sasa tunavyosema, utapata wengi wao ndio ambao wanateseka. Ukipitia pale tutasema hata ukiangalia mara nyingi wale ambao wanabomolewa vibanda vyao, hivyo ndio vibanda ambapo watu wengi wanaweza kujikimu kimaisha. Haezi kaenda pale kwa duka kukodi ile duka ya 20,000, maanake anataka hapa ambapo mwisho wa mwezi anaweza lipa 1,500 au 2,000 ndio aweze kujikimu yeye na familia yake. Kwa hivyo ukiangalia Kenya mahali tuko sasa hivi, ule mwananchi wa kawaida anaendelea kufinyiliwa kabisa. Ni kama kuna huo mradi wa kuhakikisha tunaweza wafinyilia aje zaidi.
Finya zaidi.
Wanapumua bado, kanyanga shingo bado wanapumua. Hapo ndio sasa naweza sema kama Wakenya na viongozi na sana sana serikali yetu mali inapeleka Wakenya wengi.
Mtazamo wako ni upi Innocent kuhusiana na mustakabali wa taifa tunapoangazia uchumi, tunapoangazia siasa, tunapoangazia maendeleo, hususan kama mtaalamu wa maendeleo na uongozi?
Nashukuru sana kwa mwaliko. Kwa majina vile umesema, mimi naitwa Innocent Paluget, mimi ni mkazi wa Cherang'any constituency, sehemu zile za Trans Nzoia. Na mustakabali wa taifa kwa kweli mambo ni magumu kwa sasa. Lakini pia kwa sababu sisi ni wale tunaweza sema millennials. Mimi nilikuwa kwa ile time ya Moi, tukaona vile mkate ilikuwa shilingi 10, ikaenda 15, ikaenda 20. Hivyo hivyo tukakuja hadi serikali ya sasa. Nafikiri one thing ambayo Wakenya lazima pia waelewe ni kwamba bei ya bidhaa zinaenda zikipanda ulimwengu mzima. Na hakuna siku bei imewahi panda na ikarudi chini. Bei ya mkate vile ilienda ikipanda, ilipanda hivyo hadi wa sasa ikienda ikipanda. Sasa mara nyingi huwezi laumu kwamba naweza sema kwamba ni serikali ama unaweza sema kwamba sijui ni wapi, kwa sababu kazi nyingi ambazo saa hizi sisi tunafanya ni zile tunaweza sema ni global work. Na watu wengi ukiongea nao, watu wenye wako Marekani, watu ambao wako Uingereza, watu ambao wako nchi tofauti ulimwenguni, watakwambia pia wana fight na kitu inaitwa cost of living. Inamaanisha nini? Inamaanisha pia hawa hawamo vizuri. Inamaanisha pia kuna zile struggles ambazo wanazipitia katika zile nchi ambazo wako. The cost of housing imeenda juu, the cost of food imeenda juu, the cost of production, fuel and everything imeenda juu. Na ukiangalia hivyo ni zile cushions ama nini ambazo serikali za nchi zote za dunia zinaweza fanya zi reduce the cost of living.
Kwa sababu instead of even working towards reducing that, tumewalk towards making it more difficult. Ndio unaona tuko na zile vita hata kama zenye zimefunga mafuta kule Strait of Hormuz, ambayo superpower kama Marekani inaenda inapigana na nchi nyingine. Na hiyo yote inachangia kwa hiyo gharama ya maisha kwenda juu. So nafikiri kwenda mbele ni sisi wenyewe tuanze kujifunga na tuweze kureduce our own consumption. Lazima tujiambie sasa, kama nilikuwa natumia 100,000, wacha ni reduce iwe 30 ama iwe 50. If my daily needs ilikuwa 100 shillings or 500, unaanza kukuja chini hivyo so that you can be able to meet zile needs ambazo zinaenda zikipanda. Otherwise tutazidi kulia, lakini solution ni global.
Naam.
Si ati ni jambo ambalo lina affect hapa nchi yetu ya Kenya peke yake.
Naam. Innocent, kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na deni la taifa na kukawa pia na ule uwazi wa zabuni za umma na matumizi ya fedha za umma. Wananchi kila wanapoona ubadhirifu wa fedha wananyosha kidole cha lawama kwa viongozi wa taifa, lakini kuna lile swali sasa la uwajibikaji. Mara nyingi tunaona viongozi, huenda ikawa hata ni gavana, seneta, mbunge, mwakilishi wa wadi, wote wananyooshewa vidole vya lawama inapokuja katika matumizi ya fedha za umma, lakini uwajibikaji uko wapi?
Napenda vile ume trickle down, because mara nyingi tumekuwa Kenya, kitu ikifanyika, anyway it is allowed, hata kwa boma watasema baba, lakini ukiangalia mara nyingi baba inaweza kuwa amedelegate mama na watoto wengine, ule ni firstborn, utahandle hii na hii na hii. It's the same thing with the government. Kuna rais, kuna magavana, kuna senators, kuna hadi MCAs ambaye still wako na kakiti yao kidogo pale ambayo kuna pesa inawafikia. Na when we talk now about hiyo uwajibikaji, lazima tuzingatie kwamba je, kila mtu amewajibika pale kwa ile level yake yenye yako. Kwa sababu mara nyingi tunaweza rusha mawe kwa rais, alafu tunaacha gavana ama tunaacha mbunge pia ambaye ako na kiti hapo ambaye inafaa aitumie. But Kenya tumeweza kufail in all levels. Siwezi sema kwamba ati kuna level ambayo imejaribu kushinda nyingine. National government kidogo imekuwa na issue. Ukiangalia counties hapo sasa ndio kuna ubadhirifu zaidi. Ukiangalia pale kwa wabunge kuna ubadhirifu pia. Ukiangalia kwa ma MCA, au utapata gavana analaumu MCA kwamba alimpa kitu hayakuifikisha. Sasa in short, what we need to do ni kwamba kwanza Wakenya tufanye prudent choice of leaders. Tuweze kuwachagua viongozi ambao wana ile moyo wa kufanyia watu kazi. Kwa sababu as far as bado tunawaleta wanasiasa ambayo wana ile utamu wa mdomo, utapata kwamba solutions za zile shida ambazo tuko nazo zitazidi kukua ambazo hazitapata jawabu kamili, because we need serious and complete solutions in order to solve issues zote ambazo tunazipitia kama Wakenya. Na sasa tunaelekea uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi sasa tumekuwa na registration of voters enye nimeona voter turnout imekuwa juu. Tunaomba hasa watu ambao walifanya ile walijiregister for the first time, let them turn up, because there is a difference between kwenda kujiandikisha na kwenda kupiga kura. Mara nyingi tunaweza enda kujiandikisha na tukakosa kwenda kufanya nini? Kupiga kura, because that is the only point ambayo tunaweza badilisha viongozi na tukawaleta wale ambao wanaweza tusaidia na wanaweza leta zile policies ambazo zitaweza kubadilisha maisha ya Wakenya.
Asante sana, na napenda sana ulivyozua swala la kujiandikisha kuwa mpiga kura na kujitokeza kupiga kura.
Naam.
Na hilo nitakuwa nalielekeza kwako Grace. Wewe kwanza kama mwakilishi wa wadi, mwanasiasa na vilevile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tumeona vijana wakijitokeza kwa wingi katika siku za hivi karibuni, hata katika usajili uliokuwepo wa wapiga kura ambao ulikuwa ni usajili uliokuwa unaelekezwa hadi katika mlango wako kwamba ujisajili kuwa mpiga kura. Vijana wamejitokeza kwa wingi. Lakini anavyozungumza Innocent hapa, anasema kile kitu ambacho kitabadilisha uwajibikaji ambao tunashuhudia sasa hivi ni kupiga kura na kuwapigia watu ambao watawajibika ipasavyo. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba vijana wana ile ari ya kujitokeza kwenye debe au msukumo wao ni wa mitaani na mitandaoni tu?
Kwa kweli ukiangalia ni kwa kweli wamejitokeza kujiandikisha na kujiregister kwenye IEBC, lakini ukiangalia idadi ya au vijana Hawajajitokeza kwa wingi jinsi ambavyo tulitarajia. Hicho ni changamoto moja hata sisi wanasiasa tunashindwa. Kama kwa kweli mnataka viongozi wawajibike, ni rahisi sana kama wangetokezea kwa wingi zaidi, ingebidi sasa hata mwanasiasa pia hata yeye anashtuka, ala, ala, basi yamaanisha mwaka ujao kama sitaweza kufanya kazi jinsi inavyostahili, inamaanisha basi hao vijana ni rahisi sana kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo kuna shida kidogo hapo kwa kweli hawajajitokeza, na sijui labda wengine maybe wako mashuleni, maybe wengine wanangojea wakienda nyumbani likizoni, vitu kama hivyo ndo wataweza, ama wakienda kule nyumbani Disemba pale Krismasi waweze kwenda kujisajili. Hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea kuzizingatia. Jambo la pili, ni kweli ni vizuri sana wakichagua kiongozi ambaye atawafanyia kazi, lakini swali kubwa ni je, wapiga kura wanajua kazi za waliowapigia kura? Manake hata ukiangalia kwenye mtandao wangu utapata kwenye comment section, utapata kuna vijana ni kweli amesoma, ni kijana ambaye amejikakamua, lakini kazi ambazo wamekuja pale kunitusia ni kazi za president. Mimi umenichagua kama MCA, mbona wananiuliza kazi za president? Ni vizuri sana Wakenya wajue ya kwamba ambao walitengeneza katiba hawakukuwa wapumbavu. Walieka pale kuna debe sita, kuna debe ya president pale, kuna ya senator, kuna ya governor, kuna ya women rep, kuna ya MP na kuna ya MCA. Hao watu wa sita, kila mtu ana kazi yake. Na basi kama hatutaweza kujua kazi zao, yamaanisha je mwaka ujao kuna watu ambao mtawapeleka nyumbani ambao ni wazuri kwa kweli walifanya kazi yao. Na ilhali mtaweka watu ambao pale hawajui kazi zao ni zipi. Ama la pili, tukishajua kazi zao inamaanisha kuna ambao wenye tutaweza kuwabakisha kwa zile kazi zao, manake kwa kweli tumesoma katiba tukajua hii ndio kazi yao ambao walikuwa wanafaa kuifanya, na kwa kweli kuna huyu mmoja ama hapa huyu wawili hapa kazi yao kuweza kuielewa. Kwa hivyo tutamuondoa tuweke yule ambaye anajua kazi yake ni ipi. Kwa hivyo kama tunaendelea kujiregister, ni vizuri pia tuanze kujua kazi za zile 6 ballots. Kama hatujui hiyo kazi, basi mwaka ujao tutarudia tu pale pale, tutaanza kusema one term ingine, two term ingine, kama hatutajua kazi za watu ambao tunawapigia kura.
Na jukumu la kutoa hii hamasisho ambayo unazungumzia ya kujua kazi ya kila mmoja ni la nani? Kwa sababu unasema wakati mwingine wewe kama mwakilishi wadi unapata majembe ya kazi ambayo labda ni gavana anastahili kuwa akishughulikia.
Kweli. Ni vizuri sana pia sisi tuendelee kuelimisha watu. Na wakati mwingine unapata kama sisi wanasiasa tukielimisha watu, watu wanasema ni siasa. Sikiza huyu mwanasiasa, angalia ni kazi yake ni gani. Na nimewambia hata vijana, angalia ChatGPT iko pale. Kama unaona kusoma katiba ni shida, angalia tu ChatGPT, angalia kazi ya MCA ni gani. Na ukipata kile ambacho nimekuambia hapo ni cha uongo, basi niambie kweli hapo ulinidanganya. Na kama unataka niendelee kukuchanganua kama nikupitia kwa katiba, nitaifanya. Ni vizuri wawe tusiwe haraka kwa hukumu pia wanasiasa. Ni vizuri umpe muda, alafu ukishatoka hapo msikize, ukishatoka hapo enda kaa chini. Nafurahia sana hata zile vitu ambavyo watu wanafanya za mbunge mashinani, ambao si kupigana vijembe, lakini mahali ambapo wanahamasishana. Ni vizuri sana msikize. Ukisikiza kama angekwambia kazi yangu ya MCA ni hivi na hivi, ni sawa, nisikize. Kisha ukishatoka hapo enda uangalie kazi ya gavana ni hii, kazi ya MCA ni hii. Sasa kati ya sisi wawili, tazama ni nani kati ya sisi wawili ambaye hafanyi kazi yake. Kama ni mimi, sawa, niulize mbona hujafanya hili na hili. Kama ni gavana, nenda umuulize kwa nini hajafanya hii na hii. Kwa hivyo ni vizuri sisi tutaendelea kuhamasisha, lakini ni jukumu la kila mwananchi. Usingoje nikuje kukuhamasisha kama mwanasiasa. Naweza kuja kukuhamasisha jinsi vile mimi nataka unione, ndio uweze kunipigia tena kura ama hivyo.
Kupigia kura.
Ni vizuri sana hata nikikueleza wewe mwenye wewe mpigaji kura, nenda ujisomee katiba wewe mwenyewe, jihamasishe, ndio ikuwe rahisi. Hata mtu yote mwanasiasa akija, tutakuwa wengi. Mwanasiasa akija akisema hivi, kutakuwa kweli huyu ni kiongozi, anataka kuongoza, anajua kazi yake ni ipi. Maanake nikikuja nikwambia nitakujengea bridge kama MCA, na kwa ukweli mimi si kama MCA hatuna ward kiti, inamaanisha na kudanganya, hiyo kazi sitaweza kuifanya. Manake hela zina nani? Zina gavana kuendelea kufanya kazi. Kazi yetu ni vizuri sana sisi wa Kenya tujihamasishe. 6 ballots, tujue kazi zote za ambaye tunaenda kumpigia kura.
Innocent, mtazamo wako ni upi? Unadhani kwamba vijana wana ufahamu wa jinsi ambavyo wanapiga kura au wanapiga kura tu? Unajua wanasema wenyewe kwamba tunajua yule ambaye hatutampigia kura, lakini hatujui ni nani ambaye atakayechukua nafasi hiyo.
Nafikiri Kitu moja ambayo tuko na shida nayo ni siasa. Unajua mara nyingi tuna vote for leaders kuanzia hao MCAs hadi rais, lakini sasa siasa ikiingia, kuna kitu ya pili ambayo inaitwa chama. Kuna kitu ya tatu ambayo inaitwa ukabila. Kwa sababu gani? MCA akichaguliwa leo ama mbunge, the first thing afai kujiangalia kama ako opposition. Utapata sasa lazima ubuild a relationship with the president, lazima ubuild a relationship with the ministers, so that zile vitu ambazo wewe unaziona kwamba haziko kwa your kitty, you can be able to negotiate. Inamaanisha kwamba unaweza enda kwa rais na uamwambie kuna barabara ambaye kweli najua sio yangu, lakini tafadhali rais, au watu pia walikupigia kura, tusaidia kwamba hii barabara iweze kutengenezwa. The same thing na MCA. Mara nyingi MCAs hawana good relationship na gavana. So gavana anarushia MCA lawama, MCA anarushia gavana lawama. So ukichaguliwa, nafikiri kitu ya kwanza before tulaumu kwamba wananchi hawajui the six ballots na kazi zao, inafaa tujiulize, je, kama MCA, je, kama mbunge, je, kama gavana, umebuild a good rapport with your next in power? Because there will always be someone who is ahead of you or who is on top of you in terms of power.
Zora anasema hapana.
Zora anakataa kwa sababu yeye Zora
Hapana, hapana.
Ehe, kwa nini unakataa?
anataka
Hiyo nakataa manake acha ni interject hapa.
Ehe, ehe.
Hiyo ndio tunasema hao ambao wanasema wako wanajiita professionals wa katiba yetu na masuala ya kisiasa. Hapa sasa ndio tunasema ni vizuri sana mwenye nchi ajisomee katiba. Manake sielewi kwa nini kama mimi MCA sina kiti kwa kweli, na nila, pesa zina ule gavana. Zile pesa gavana amepewa ama rais amepewa si pesa zake. This is Kenya's taxpayers money. Mimi sijasikia Ruto ameenda mahali akauza shamba yake akuje kututengenezea hospitali Kenya. Sijasikia gavana yoyote amesema nimeenda nikauza ng'ombe zangu, nikaenda nikauza nyanya, vitunguu ndio niweze kukuja nilipia watoto wenyu bursary. So hivyo hii tabia ambayo kuna wanasiasa wanapenda kuitumia, oh, lazima rais apigiwe magoti ndio akuje kutengeneza barabara kule Ukambani.
actually
Acha nimalizie.
kupigiwa magoti hiyo
Hiyo ndio nikusema kubuild rapport inamaanisha lazima tukuje tukubembeleze.
si kupigiwa magoti.
Umepigiwa kura na wananchi, uliwaambia utawafanyia kazi hii na hii na hii. Haimaanishi sasa kwa sababu umeshakuwa rais, na tuseme kwa mfano venye amesema siasa na chama regions na vitu kama hizo, kwa mfano kama kule Ukambani si vizuri sana ati manake wa gavana wa kule Ukambani si watu ambao walikuwa kwa Kenya Kwanza. Sasa inamaanisha hao magavana lazima waende waabudu ule president ndio aweze kuja kufanya kazi.
Nafikiri hapo kwa kuabudu,
Ndio ni kusema hiyo ndio tunasemanga hiyo kwa, na kama mimi mwakilishi wa wadi, wacha tu nimalize. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unapata Wakenya wengi hawafanyiwi kazi. Manake tumeifanya sana, imekuwa ni kama mtu ushakuwa kiongozi, sasa ni lazima sasa waliokupigia kura waje wa kuabudu ndio uweze kuwafanyia kazi.
Waje wa kuabudu.
Hapana, tunalipa, tafadhali tunalipa kodi.
Aha.
We are Kenyans, we pay taxes. Tuko almost 50% taxes zenye tunalipa. Kwa hivyo mtu wote amechaguliwa kutoka president hadi MCA, si pesa zako unafanyia mwenye nchi kazi, na kama hutaki kufanyia mwenye nchi kazi, resign.
Okay.
Hey.
Aha, Innocent?
nafikiri hapo kwa kuabudu, of course hiyo topic lazima ikuwe motive kwa sababu there are two extremes within the same thing. Ukiangalia majority ya zile counties ama zile constituencies ambazo wale viongozi wameishi kwa kuelewana, unapata kwamba wananchi wamewapata kufanyiwa kazi. Haijalishi vile wewe utaiweka, utaweza weka kuiabudu, unaweza sema kupigiwa magoti, unaweza sema kufanyiwa lolote, lakini administrative power ama ile ku administer a country, ku run a country is just the same way as running a company, whereby utapata kwamba kuna CEO na kuna hadi ule mwenye anafagia pale. Lazima kukuwe na a relationship between all these people, not kupigiwa magoti, not kubembelezwa, just a good relationship, kwa sababu unaweza pata rais kuna barabara haijui. Si ati rais ukiwa ujue ni rais, we ni map. Namaanisha kama we ni mbunge, utaenda umwambie rais, nikifanya kampeni ama kuna hizi barabara ambazo ziko kwa ward, ziko kwa constituency yangu ambazo nadhani kwamba ni the most important roads, please, kama itawezekana, consider these roads. The same thing na mwakilishi wa wadi. Kuna rafiki yangu mmoja kule Eldoret ambayo alikuwa anafanyia vita, anapinga sana ule MCA na alikuwa amejenga mahali pale, akamwambia hata barabara ya kwenda kwangu ni mbao, ni mbovu sana, hata haipitiki, na kama hutaki kujenga nitakuja kusimama hii kiti na nitakuangusha.
The next day kulikuwa na graders inatengeneza hiyo barabara. Alafu akakuja akacheka sana akasema kumbe huyu mtu tukimtisha kidogo anafanya kazi. It is the same thing. If we build as leaders, if you build a good rapport between ourselves. Unajua fahali wakipigana, actually mwenye anaumia ni ule mwananchi wa kawaida ama nyasi. Sisi wananchi tu ndio tutaumia kwa sababu sisi hatujui mambo ya ati sijui kazi ya hii ni ya nani, barabara ya hii ni ya nani, kwa sababu hizo barabara tukiwa pale kijijini hakuna signpost ambayo imewekwa kwamba hii ni ya MCA, hii ni ya MP, hii ni ya KeRRA, hii ni ya national government and so on and so forth. So ni sisi kama viongozi tuwajibike ya kwamba tuweze kubuild a good relationship. Tusieke kwamba tunasema kupiga magoti ama kwenda kuomba ama tuwezi lamba. Kuna majina mengi ambayo wanatumiana kule kwenye ulingo wa siasa. If we build a good rapport, mimi naamini ya kwamba tutaweza kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu gani ndio hatuwezi build a good rapport? Ni kwa sababu tumeweka siasa, na the moment tumeweka siasa tumeweka kabila na inakuwa very emotive. Juu wewe utakuwa unaona gavana ajetaka kunifanyia ile kazi ama rais ajetaka kunifanyia ama mbunge ajefanya hapa kwetu kwa sababu labda hatukumpigia kura. Tutaanza kuangalia hadi polling stations. Tutasema hii polling station nilipata kura ngapi? Ama ile nilipata, wacha nianzie yenye nilipata nyingi. But what we are urging leaders, if it is possible, mwananchi ni mtu anaishi, anaitwa layman. Yeye hajui mambo ya katiba. Nafikiri watu wengi, mimi nimesoma Biblia, mimi nimechambua pia katiba kwa sababu mimi ni mchanganuzi wa masuala ya maendeleo. Lakini mwananchi wa kawaida pale hajaweza kujua hizi mambo zote. So tukienda kule tuweze kuwa na softer tone kwa wananchi, tuwaeleze kwamba rais, barabara hii ni ya rais, lakini nikimkuta huyo rais, juu ni rais wa hii Kenya, nitamkumbusha ya kwamba akuja ajenge barabara. Sidhani kama hiyo ni kulamba. Hata mimi naweza kuja nikwambie kwamba kuna barabara ya kwenda kwangu na wewe ni MCA wangu, tafadhali hiyo itakuwa kweli kukulamba? Sitakuwa nimekukumbusha.
Na hapo ndipo ninapokuelekezea sasa Zora, kwa sababu unajua tuna miezi 15 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Lakini tunapoangalia tunaona kwamba wananchi wanakabiliana na changamoto kila kunapokucha, lakini viongozi kwa upande wao wanaendelea kujipanga kisiasa kwa uchaguzi wa mwaka 2027 badala ya kuendeleza maendeleo. Sijui kwa sababu hata wewe ni mwanasiasa huko katika wadi yako, miezi 15 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, ajenda yako kuu ni gani sasa hivi? Ni mwananchi au wewe pia unajipanga kwa mwaka wa 2027?
Kwa kweli acha nikwambie kuna kitu ambacho, na hii ni kusema ukweli, mwanasiasa ni kama tu mwenye biashara. Utajua kwamba ama farmer ama mkulima, unajua wakati wa mvua kuja, kwa hivyo unaanza kupanga shamba lako na vitu kama hivyo. Kila mwanasiasa, unless mtu ambaye hataki kurudi tena kwenye ulingo wa siasa. La pili ni kweli venye amesema ni vizuri kuelimisha wananchi, na venye umesema kuna huo kujipanga kisiasa, na hiyo ni ukweli. Jinsi amesema ni kweli, siasa zetu za Kenya kuna ukabila, kuna region na vitu kama hivyo. Kwa hivyo na ni kama sisi wanasiasa, na pia kuna wengine ambao wako kule nje pia wanataka kuingia kwenye siasa, bado wanaendelea kuhamasisha wenye nchi, na hapo ndio tunasema amesema kwamba kuna layman na unaita layman au ndio wanatuajiri. Mimi kama Grace, kama singeajiriwa na ule mpiga kura, singekuwa hapa kama mwakilishi wodi wao. Na ndipo tumesema kama unataka kunipa ajira, ni vizuri ujue ajira ambayo unanipa, unaniajiria nini? Pale nyumbani kama unaajiri mfanyikazi pale wa kusaidia pale nyumbani, utakuja mwambia sasa mimi nataka unisaidie kupika, maanake wewe ni mpishi mzuri. Kwa hivyo utahakikisha kwamba unajua kazi yake ni ipi. Kwa hivyo sasa inamaanisha kama watu nasema tunaita layman hawajui kazi za wanaowapigia kura, itakuwa shida sana. Maanake kuna mtu pale pale nje atakuja pia wadanganya, na hapo ndo utasema wanasiasa wana mdomo mtamu. Mwanasiasa akishajua haujui kazi yangu, sawa, ndakuambia kile ambacho unataka kusikia, bora tu uniajiri, lakini au unaniajiri na hujui ni kazi ambayo ipi ambayo unaweza kuniajiri. Na jinsi amesema hiyo si ati ni kuabudu ama nini. Tunasikia wanasiasa wakisema hii pande hamkunipigia kura, kwa hivyo siwafanyii kazi. Ni vitu ambavyo viko pale nje, ni vitu ambavyo Wakenya wamezisikia. Utasikia wakisema rais atakuja huku manake ameenda kule kwa ule MP wa kule, manake huyo ndo alipigiwa na kura na chama chake. Na ziko pale mitano, unasikia ndawatengenezea nyinyi barabara manake huyo MP wenu Ndio mlipigia na chama yangu, lakini hizi constituency zingine huyo MP wenu mumekataa na yeye, mimi sitaweza kufanya kazi kama hiyo. So hivyo ni vitu ambavyo tunasema hata kama katiba yetu, kuna katiba ya mtu anasoma na Kiswahili ambaye anaelewa, kuna ya Kiingereza, na hata watoto wetu the Gen Z, tafadhali, hata kama tunasema wazazi wetu, kwa mfano kama nyanyangu angekuwa hai, ingebidi nimsomee aweze kuelewa, maanake wakati ule wasichana walikuwa wanapelekwa shule. Kwa hivyo ni vizuri sana kama sisi the young people tujisomee hivi, twende tufundishe wale ambao tunaambiwa ati ni layman, hata kama hawaelewi, tuweze kuwaeleza, tueleze hii ndio kazi ya rais, hii ndio kazi ya gavana, hii ndio kazi ya MP, hii ndio kazi ya MCA. Ndio hata pale nyanya zetu, mababu zetu wakienda kupiga kura, wanajua kwa kweli nikimpigia huyu kura nilimpigia hii kazi na hii, kwa sababu hiyo ndo kazi yake. Ninakuwa rais mwaka siasa ambazo zitakuja mwaka 2033 itakuwa hizi kusema kwa kweli huyo hakufanya kazi yake na huyu alifanya kazi yake. Kwa hivyo ni vyema kama sisi Gen Z, hata hiyo layman, tafadhali tutume sisi wenyewe kusaidia wale tunaita our parents. Unajua tunaona kwa mitandao we are not our parents. Yes, tunaweza kuwa we are not our parents, but can we, tunaweza waelimisha kwa haya mambo jinsi ambavyo tunaweza piga kura mwaka ujao.
Innocent, unajua hapa namuuliza Bahati kuhusiana na jinsi ambavyo viongozi wa kisiasa wanajibeba msimu huu wakati ambapo tumesalia na miezi 15, lakini naona anakwepa kidogo, anasema ni kawaida.
Ni kawaida.
Unajua labda anaona kwamba labda ni kunyolewa. Unajua ukiona maji mara nyingi saizi sasa wanasiasa wengi ni wale wenye wanasema aliye juu mgoje chini. Wameshuka sasa, wako hapo katikati hivi, wanakuja chini kwa mwananchi wa kawaida. Na I think this could be the very nice time sasa kuwauliza yale maswali makali makali. Lakini sasa one of the tactics ambayo lazima wa evade hizo maswali ni kusema kwamba mimi sihusiki, kusema hiyo sio yangu, which is also okay. But in real sense, mimi wacha nielewane na Zora kwamba it's good also for the voter to know what they are voting for, but it is also good for the leader to be a leader. When you are a leader, inamaanisha you can be able to negotiate beyond where your hand reaches. Huwezi sema kwamba siwezi toa sahani, mke wangu njoo utoe. Unaweza toa tu sahani, haiwezi kakua, huwezi kufa.
Lakini tunajifunza nini kutokana na chaguzi za hapo awali?
Fanya hivi. So
Kwa sababu tumekuwa na uchaguzi mwaka 2022, 2017, sasa tunaingia mwaka wa 2027.
naam,
Kwa hivyo tunajifunza nini kama wananchi kutokana na viongozi wetu wa kisiasa ambao wanaweka ajenda ya jinsi ambavyo maisha yetu ya hapo baadaye yatakuwa?
Nafikiri kwamba Wakenya wengi tunaweza sema kwanza wameerevuka. Na unajua mwerevu akierevuka,
Mjinga akierevuka, mwerevu wa mashakani.
mjinga ni mjinga akierevuka, ule mjinga. So nafikiri Wakenya wengi wameanza kuerevuka na wameanza kujua kwamba ni nini what they are expecting also from their leaders. Unajua, when you know what to expect it becomes easy kwa sababu haujisumbui. Lakini sasa 2027 kutakuwa na mageuzi makubwa kwa sababu tuliona mambo ya ma-Gen Z, although sasa vile Zora amesema kwamba wakujitokeza pia kujiregister, but niko sure kwamba kwa wale ambao walijiregister ama the new people will be voting, nafikiri kutakuwa pia na very big voter turnout all over the country kwa sababu people are tired and they need changes. And I think hapo itakuwa their best time ku exercise their changes, kwamba wewe sasa tunaweza kusaisisha kufanya ile marking, na utapata kwamba sasa Zora yeye atawekewa yake hapa, we were expecting this, you did this and this, kama utarudishwa ama utapelekwa nyumbani. Na kwa wananchi wengi, kulingana na mimi vile mimi naona saizi, nafikiri wameanza kuerevuka na nafikiri kwamba hawatakuwa swayed sana na ile pesa ama hela ama vitu nyingi ambao kwa sababu wamepinchiwa. Unajua in the last elections watu wengi walichaguliwa because they were popular, because they had money, because walikuwa na fame. Nafikiri hii ya 2027 Kenyans will be voting for leaders sasa, juu wameona kwamba we tested those people wenye walikuja na zile mbwembwe na hawakuweza kudeliver. So mara nyingi tunaweza pata ya kwamba labda 2027 tutaweza kupata leaders who are true leaders by heart. Si ile wale tumewachagua kwa sababu ya sarakasi, ya usanii, ya nini. Nafikiri kwamba sasa hao watakuwa wanaenda kando na Wakenya watakuwa wanaangalia sana pale kwenye agenda, pale kwenye blueprint. It means 2027 haitakuwa siasa ya mdomo. Hata rais mwenyewe akiwa kule Rift Valley alisema, mimi mtu asikuje kutumia jina yangu hapa, akuje na kazi ile Fanya. Mtu yeyote asitumie jina ya mtu yeyote. The same thing nilikuwa naona hata kama hao watu wetu ambao walikuwa wamezoea kutumia jina ya Raila Odinga, kuna watu wengi ambao wataumia kwa sababu kuna viongozi walikuwa wanaingia tu courtesy of the fact that baba amesema haya na amemaliza hiyo maneno. So utapata ya kwamba going forward wale cartels ama wale sasa the hierarchy of beings wenye walikuwa the highest ambao walikuwa wanaweza kuinfluence ama kutuchagulia viongozi hawapo tena, kwa sababu Rais Ruto atakuwa anang'ang'ana kuretain yake. Raila hayupo, wacha Mungu amlaze roho yake. Wao watu wote inamaanisha lazima tukirudi kwa watu kama viongozi, tunarudi na agenda. Watu watakuwa wanasikiza agenda, watakuwa wanasikiza tena chama ama watakuwa tena wanasikiza juu someone amekuendorse. Sasa ni tumesema ni wewe juu umekuwa endorsed, and I think that will be the ile tunaweza sema turning point kwa ile siasa ya 2027, kwa sababu hakutakuwa na vigogo, inamaanisha kila mtu atakuja sasa na ni nini utatufanyia, si ati tunangoja so and so atufrontie mtu alafu sasa sisi wote tunasema tunapiga suti.
Naam. Naam.
Nafikiri suti kidogo haitafanya kazi.
Naam.
Kuongezea hapo, ni vizuri sana ajue kuna kitu ambao anaweza akakubaliana na mimi.
Ehe.
Kuna kitu tunaita kwa ulingo wa siasa.
Naam.
Siasa ni local. Siasa ni local. Utapata mara nyingi kuna mtu hata anaweza kuja na hela nyingi pale kwa wodi yangu, lakini upate anaweza shindwa hata kunitoa kwenye kile kiti.
Kabisa.
Manake kuna hiyo tunaita local. Wewe kama kiongozi, wewe una uhusiano wako na
Una relate aje?
Na watu wako.
mpigaji kura, na kuna watu ambao unashindangwa, huyu hata ongeangi, huyu hata hujaimsikia mahali, lakini huyo mtu kumng'atua kwenye kile kiti itakuwa shida sana.
Kazi ngumu.
Inakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo kuongezea kwa yote amesema siasa pia ni local. Na venye tu amesema kwa ukweli, hata tukisema nini, tutapata kule kuja kule Ukambani, kuna siasa za Ukambani vile ambavyo watu wanafanya, ukienda kule Western, huko Trans Nzoia, kila mahali. Kwa hivyo hata tukijaribu kusema wananchi kwa kweli ni kweli wameshaerevuka, lakini bado kwa hiyo siasa bado ni local. Kwa hivyo kweli wameerevuka, ni kweli, hata ikiwa local wataenda tu kutoa tule tu mtu huyu ambaye si local kwao, waeke tu mwingine pale ambaye ni local wao.
Naam.
Kwa hivyo bado siasa zitabaki tu kuwa zile zile, ni venye tutabadilisha. Naona nafikiri mwaka ujao siasa zetu zitakuwa nyingi kama zile za wakati tulikuwa tunaondoka kwenye KANU tukienda kwa NAK, right?
No. Tukienda
Kwa hivyo mwaka ujao ni vitu ambavyo vingi vinaweza kuwa vikifanyika kama huo mwaka.
2000.
Na unajua Bahati, tunapozungumzia mustakabali wa taifa kuna mengi tu ambayo tunaangazia. Kuna lile swala la kilimo, agriculture, ambalo ni swala muhimu sana. Kuna swala la elimu, swala la afya. Na hapa katika swala la afya tumeona mabadiliko katika mfumo wa bima ya afya, na ni mabadiliko ambayo yameleta matumaini, lakini kidogo pia yameleta mkanganyiko. Kwa hivyo hata tunapotarajia kufika katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, labda unaweza ukasema kwamba Mkenya wa kawaida ana uhakika kwamba sekta hii ya afya itashughulikiwa vilivyo, ili mradi mtu aliye mjini na aliye kijijini anapata huduma hii ya afya kwa kiwango kilicho sawa?
Kwa kweli tukiongezea mambo ya afya ambayo tunasema kama afya, kama Wakenya wenyewe wana afya, maanisha pia nchi yetu yote sisi wote wagonjwa. Na ni vyema kwanza tujue kama hata kama nchi, mshahara wangu ambao napewa unatoka kwenye taxes ambazo ni za Wakenya. Na kama huyu Mkenya anaenda hawezi kwenda kazi kufanya kazi, inamaanisha pia sisi sote kama Wakenya kuna mahali tunaumia zaidi. Na ni vyema sana kama nchi yetu ya Kenya tuweze kuzingatia haya. Manake kama Mkenya yote, hospitali ambayo unaenda kwa kweli na upati matibabu, hii serikali kweli inakutakia mema? Manake hata ukiwa mgonjwa inamaanisha pia hata huwezi kuzingatia familia yako ambayo inakutegemea. Kwa hivyo ni vizuri sana, hilo ni jambo ambalo kama Wakenya hata wapigaji kura hatufai kucheza nayo. Na kitu naambia hata watu, sisi ambao mmetuchagua, sisi tuko na medical cover. Kwa kweli tuko nayo, lakini ule mwenye nchi pale ambaye ameniajiri, yeye anaenda ile hospitali anapata ina nini? Haina dawa. Lakini kwa kusema kweli hiyo ni haki. Kwa hivyo ni vizuri sana Wakenya waangalie. Hiyo ni mambo ambayo, masuala ambayo tufai kuwa tukicheza nayo. Tukuja kwenye elimu, kusema kwa kweli, ukiangalia ambao tunaita Gen Z kule mashuleni, hata kwangu kwenye wodi wengi wametoka mashuleni. Maanake ile HELB tena haifanyi kazi ambayo walikuwa wanaitegemea. Wazazi wao pale nyumbani bado wanaendelea kuteseka wakijaribu kuhakikisha watoto wao wameenda shule, lakini zile hela ziko pale zinahitajika, hawawezi. Kwa hivyo ni jambo moja pia kama nchi Tunafaa kuzingatia kwa kweli, kwa sababu tukisema, na hili ni jambo napenda kutumia sana, ukiona serikali ambayo haitaki kusaidia watoto na elimu, inamaanisha inataka sisi wote tusiweze kuendelea kama nchi. Ukiangalia miaka iliyopita ambapo kisomo kilikuwa ni ngumu sana kukipata, nchi yetu ilikuwa nyuma sana. Lakini jinsi ambavyo tuliendelea kupata elimu ya bure, elimu bora, nchi yetu unapata watu wanaendelea, ile kwa kimombo tunaita kuprogress. Kwa hivyo kama sisi vijana na Gen Z, kama serikali iliyopo haiwazingati, inamaanisha kwa kimombo utasema they are killing your future. Inamaanisha kwa kweli hawakutaki. Hilo ni jambo moja, hata tukienda mwaka ujao tuzingatie, kama serikali haijaweza kuzingatia hayo mambo, ni vizuri sana tuweze kuikosoa na tuangalie ni jinsi gani serikali ambayo tutaiweka pale itafanya kazi gani kwa masomo. Na kuja kwenye kilimo. Starving, kwa kizungu wanasema starving nation ni nchi ambayo kwa kweli hatuwezi kufanya, hatuwezi kuwa, a starving nation is not a healthy nation. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi tuangalie kama kilimo chetu hatuwezi sisi wenyewe kujilisha. Je, hiyo serikali imefanya kazi? Hatufai kuwa tukitoa mchele nchi za jirani na huku ilhali Kenya tuko na kule Mwea ambapo watu wakimudiwa vizuri wanaweza katulisha sisi kama nchi. Tukienda kule Trans Nzoia, kule mahindi yako kwa wingi. Mbona tunanunua mahindi nchi zingine jirani ilhali watu wetu pale wanaweza kafanya kilimo kwa wingi na watulishe sisi kama Wakenya. Tuweze sisi tukue self sufficient, tujimudu sisi. Kwa hivyo kama nchi, kama serikali kwa kweli tumeshindwa kwa hizo vitu tatu, yamaanisha hata kama kiongozi unafaa kujiuzulu. Manake hivyo ni vitu tatu muhimu sana kwa nchi yetu ya Kenya. Na hizo ndio vitu ambavyo vimefanya Wakenya sasa wamekuwa na hasira na ghadhabu ambayo tunaiona.
Naam. Innocent, tunazungumzia kilimo, elimu, afya, miongoni tu mwa maswala mengine ambayo ni muhimu sana katika ustawi wa mwananchi wa kawaida. Lakini kwa jicho la mtaalamu wa uongozi, mtaalamu wa maendeleo, labda ni sera zipi ambazo serikali inaweza kuweka au mikakati ipi ambayo serikali inaweza kuweka ili kupunguza makali ya gharama hii ya juu ya maisha ambayo tunashuhudia, kupunguza makali ya matatizo haya ya afya ambayo tunashuhudia kama taifa?
Nafikiri ya kwanza, wacha ni shukuru serikali ya Rais Ruto kwa sababu for the first time tumekuwa na almost above 20 million registered people kwa SHA. Hiyo hata kwa ile NHIF ya zamani haikuwa ifikia hiyo idadi. Inamaanishaje? Inamaanisha kwamba kumekuwa na good sensitization about health insurance and that is one of the best thing. Nafikiri hata wale ambao wana offer zile private insurance kama kina hizi kampuni za insurance za health, nafikiri pia wame feel the hit ama either wame feel the hit ama ya pili pia either wamepata kwamba it's now easier to sell health insurance kwa sababu watu are now aware, majority of the people wamejua kwamba kumbe ni vyema mtu kuwa na bima ya afya. Kama vile amesema kwamba waheshimiwa wako naye, wafanyikazi labda wa serikali wako nazo, mwananchi wa kawaida anategemea hiyo SHA ambayo tunashukuru kwamba imefika 21 million. Ikifika 21 million inamaanishaje? We should only make it now more effective and then to eradicate wale tunaweza waita cartels, kwa sababu Kenya actually naweza sema kwamba imekuwa nchi ya crooks. Karibu kila mtu amekuwa crook. Hata unapata, nilikuwa naona mahali ambapo kuna mtu mfanyikazi wa county anaweza pea kadi yake mtu mwenye hata afanyi kule na ataenda kule hospitali na atumie the same thing kujitibu. Sasa utapata kwamba tumeongeza vitu mingi ambazo ni corrupt, tumetumia shortcuts. Hospitali pia wamekuwa na mambo zao. Unapata kama vile Duale siku moja alisema kwamba mtu mmoja ametibiwa mara tano kwa hospitali moja the same day, vitu ambazo zinastajabisha. Inamaanishaje? Kuna watu ambayo wana milk, wanaikamua that SHA dry the same day, the same thing they did with NHIF. So ni serikali kwamba iweke kwamba zile mikakati, strengthen rules and regulations, kwamba kama kweli ni a claim, wacha ikuwe a genuine claim na ikuwe kwamba mtu amelipwa kwa sababu ama serikali imelipa zahanati fulani kwa sababu kweli kulikuwa na mtu mgonjwa. Kwa upande wa kilimo, nafikiri mimi natoka where we call it the bread basket of Kenya, ambapo ni Trans Nzoia County. Huko major farming ambayo tunafanya pale ni kilimo cha mahindi, ama watu wengine wanaita mpunga, mahindi. So 90% ya watu kule Trans Nzoia wanalima mahindi. Sisi wenyewe tumelelewa na wazazi wa kulima mahindi, tumepelekwa shule na mahindi. So when we talk about farming, sisi watu wa Trans Nzoia tunaongelea tukiwa proud kwa sababu sisi ndio The products ya hiyo ukulima ambayo inafanyika kule. Nakumbuka wazazi wangeweza uza mahindi kule, cereals and so on and so forth. Some previous governments mambo ilikuwa imekwama sana. Nakumbuka kitu ya kwanza ambayo iliwahi panda juu sana ni bei ya fertilizer, iliwahi enda hadi 7,000. Nakumbuka kuna siku tungenunua mahindi, tungenunua fertilizer with 7000, alafu tunaenda tunauza mahindi gorogoro moja shilingi 20 ama less than 1000 for a 90 bag of maize. Hizo serikali zenye zilikuwa previously, actually it was the most difficult time being a farmer that time kule kwetu, sehemu za Trans Nzoia. Na vile Ruto alikuja, nafikiri for the first time hatujasikia scandals kama maize iko sijui nini, imekuwa kama ziko ni imekuwa finyu ama zimeweza kwenda chini.
Naam.
So unapata kwamba saizi at least wananchi wanapata fertilizer at the very fair price na iko available. That is why sisi sasa wakulima wetu kule hawaendi tena maandamano kule barabarani. Na unapata sasa NCPB ambapo ni watu wengi wanapeleka mahindi zao pale, unapata wakichukua mahindi pia wanalipa on time. That means they have the ability ya kuchukua mahindi na walipe on time.
Naam.
Kwa education, nikimalizia, nafikiri education Kenya tumekuwa na shida transitioning from a previous system to the new system. Wazazi wengi kwa kweli wamekuwa wakilia sana. In fact, at some point mi nilikuwa nafikiria rais akishika kiti ata revoke the entire system. But nataka nishukuru rais kwa sababu gani? Actually, making something better is way better than demolishing it. Ukikuwa unakuja una demolish everything, it's not a trait of leadership. Afadhali uje and you make it better. Nafikiri ever since that time wazazi hawajakuwa paba wanaambiwa tena sijui tengeneza nini, sijui tunapeleka kuku, tunataka mayai, tunapelekea mwalimu, tunaenda kuchinja. Nafikiri hizo incidences zimepungua. Inamaanishaje? Kama tunafanya leo practicals ya kuchinja kuku, si lazima kila mwanafunzi aje na kuku wake. Tunaweza tumia moja ama tunaweza ona tunaweza fanya only one practical for the whole school or concerning the same thing.
Naam.
So inamaanisha kwamba with time tumezidi kuimprove and we are making it better with time.
Naam.
So mimi nataka nishukuru serikali kwa sababu gani? Hakuna vile tunaweza fanya hizi vitu zote without the input of the government. Tukipiga tu mawe na kuipiga vita, inamaanisha tutazidi kurudi nyuma kama nchi.
Naam, asante.
Lakini Adrian, hapo kwa health, yeah,
Kwa sekunde 30, mwelekezi ananiambia muda umekwisha.
hapo kwa health ni vizuri tuseme, hata tukisema watu wengi wameregister, sisi kama wakilishi wodi mara nyingi unapigiwa na mpigaji wako wa kura kwambia, mheshimiwa, niko hapa nimeambiwa ndio nitibiwe na sina SHA, lazima niregister SHA na lazima nilipe
Naam.
Ulipe the whole year.
6,000 mwaka mzima.
Yeah.
Kwa hivyo rais akisimama pale kwanza kuambia watu ati watu wengi wameregister, nimebidi watu wengi waregister, manake shida iko pale. Mtu anataka kutibiwa lakini unaambiwa lazima ulipe 6,000. Ya pili nimesikia akisema Duale alikuwa anasema kweli unapata kadi moja imetumika mara nyingi. Uko pale we ni mhudumu ambao tunawaita our volunteers wa health. Mtu ndio huyo ako karibu kufa, lakini unaambiwa nini? Lazima aregister. Itabidi hata hiyo kadi mwenye ana huruma abidi amsaidie, wabaki wakifanya nini? Wakizingatia nini wataweza kufanya. Kwa hivyo tuseme tu ni kuregister. Yes, wameregister, lakini inafanya kazi na inasaidia, na tuache kulazimisha wananchi lazima mtu alipe mwaka mzima 6,000, ila hali NHIF tulikuwa tunaruhusiwa tu kulipa mwezi mmoja 500.
Naam. Naam, asante sana Grace Bahati, kwa jina lingine anafahamika kama Zora, kwa kufika studioni na vilevile kwa kuzungumza nasi kuhusiana na mustakabali wa taifa, tukiangazia changamoto ambazo wananchi wanapitia na vilevile tukiangazia matarajio ya mwaka 2027. Shukran sana Innocent Paluget, vilevile ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na maendeleo, kwa kufika studioni na kusemezana nasi, na kwako mtazamaji pia kwa kufuatilia kipindi mitandaoni, na kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha kipindi hiki na taarifa hizi kwa ujumla, ninasema ni asante sana. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Kwa heri.